27, 27, 26. Matthew chapter 27 verse 26. Kwanza anzia 25 wanapojilaani.
Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Watu wote wakajibu wakasema,
Watu wote wakajibu wakasema,
damu yake na iwe juu yetu
damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
na juu ya watoto wetu.
Hao watu wakajilaani hapo. Hiyo kabila inaitwa ya Wayahudi hiyo. Hapo ndio wakati watu walijilaani. Wakasema damu, mtu ambaye hana hatia, Yesu ambaye hajawakosea, wakasema damu yake na iwe juu yetu, na wakalaani na watoto. Ai, my God. Ehe.
Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpika Yesu mjeledi akamtoa ili asulubiwe.
Ndipo akamtoa, soma hiyo ya kwanza, ndipo akamtoa
Ndipo akawafungulia Baraba.
Baraba. Basi andiko libarikiwe.
Amen.
Andiko la Bwana libarikiwe. Andiko la Bwana libarikiwe. Hao wamama ubaya wao wanakuanga kwa kanisa, lakini akili iko kwa sufuria nyumbani. Andiko la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ndipo akawafungulia nani? Akawafungulia nani? Ndipo akawafungulia Baraba. Mnajua ni kwa nini duniani mtu ambaye ana haki yeye atasulubishwa, na mtu ambaye ana makosa ni yeye ataachiliwa. Do you know why? Ilitokana pale. Ilitoka pale ya kwamba mtu ambaye hana kosa anaenda kusulubishwa, na mtu ambaye ni mwizi alikuwa ameshikwa, yeye anaachiliwa. Na iko hivyo katika maisha haya. Unajua mambo haya yanaendelea kunifundisha, neno la Mungu linaendelea kunifundisha hekima ya kuelewa maisha ya kawaida. Na nazidi kuelewa vitu sana. Ni kwa nini mtu ameniambia ukienda Kamiti Maximum Prison utapata Waluya wengi sana huko. Mimi nafikiria kwamba Waluya hawa ni watu ambao hawana makosa na mtu. Waluya ni watu wangwana. Kwa hivyo mimi hufikiria huwezi kupata Waluya kule Kamiti. Kumbe ati ukienda huko watu ambao wamejaa huko ni Wabukusu, Watachoni, Wamaragoli, hao ndio watu wamejaa huko. Kwa nini watu hao wamejaa huko? Ni kwa sababu watu hawa ni mawatchmen. Wezi wanapanga vitu na vikiibiwa, first suspect, first suspect, then the first suspect. Na wewe unasimama hapo kujitetea, na wewe ulikuwa ni watchman Mr. Moi, ulikuwa hapo, hata unashindwa sasa utajitetea namna gani? Mpaka inafika mahali unasema tu nini nilifanya, kwa sababu watakwambia ukiendelea kupingana wataendelea kukusumbua na rumande. Ni heri tu ukubali uende ufungwe ikwishe. Kwa hivyo Mbukusu anasimama tu anasema nahola nahola, na milioni 10 ilienda. Wanamwambia sasa hiyo milioni 10, kila milioni tumekupatia miaka 3. 3 times 10, 30 years. In Kamiti maximum. Na imefanya Waluya wengi sana wako huko, na ukienda wanalia, wanasema kweli sikufanya vitu vilichukua pesa ilienda na sikushughulika, lakini yeye alifungwa na hana mtetezi na ilikwisha hivyo. Atakaa huko miaka 30, maisha yake yaliharibika. They are in there. Na yule ambaye ni Baraba aliwachiliwa. Tumeyaona katika Biblia. Bwana asifiwe. Wale ambao wana makosa wako huku nje, wanatembea hapa. Wale ambao wanaua watu wako huko Matisi, mnakaa na wao, hawako ndani ya jela. Wako wauaji, wako hutu huku Matisi. Hapa Kibisongo, hapa kona hii watu wamejaa hapa, ambao wameua watu hawako ndani. Lakini ukienda kule Kitale prison, kuna watu ambao wako huko kwa prison ambao hawajawahi kuua mtu, hawakukosa, lakini wako huko. Inatoka hapa ya kwamba gavana akaambiwa wacheni Baraba, na akawacha Baraba. Kwa hivyo Baraba aliwachiliwa na gavana na anakaa miongoni mwetu. Mtu mbaya, mtu muovu anakaa katikati yetu. Ukicheza na yeye atakuua, usipofunga mlango vizuri atakuibia. Baraba anakaa katikati ya Wakristo Na wewe ukijifanya umeokoka sana, unaomba sana na ufungi mlango, ati unajua mimi roho ananichunga. Mimi ninachungwa na Bwana. Malaika wamenizingira. Baraba aliachiliwa. Mara mayi haleluya wakabona kanele sindu ta nekengila mamayi bamulekhula mubangeli akendanga nenafu. Ndio sababu tunajilinda. Ambia jirani tunajilinda. Uliza jirani, wewe unajilinda kweli? Baraba aliachiliwa. Baraba alifanya nini? Na anakaa katikati yetu. Mwizi, mtu wa makosa, anakaa katikati yetu kukuangamiza wewe. Ukiwacha tu nyumba sahi ati huko hapa, hata kama utaomba Roho Mtakatifu ashuke, Baraba yako nyumbani utaenda kitu hakuna. Amechukua. Baraba aliachiliwa na ako katikati yetu. Aliachiliwa na Wayahudi na anafanya kazi, yuko hai kutuangamiza. Ukicheza usiku, kutembea tembea usiku, Baraba atakuua. Tumeona akiwaua watu. Mtu mzuri tu unamuona ati ameuawa na wamemuua, wamechukua pikipiki. Kuna kijana mwingine huku Bungoma wamemuua juzi, wakachukua kwa pikipiki. Huyo ni huyo Baraba ambaye aliachiliwa, anakaa katikati yetu, yuko hai na sisi. Bwana asifiwe. Nataka tusonge mbele kidogo nikienda huko. Alafu wacha niwaulize kitu. Wakati umati huu ulifanya uamuzi na kunena juu ya Israeli yote, wakisema damu yake na iwe juu ya vichwa vyetu na vichwa vya watoto wetu. Kwa nini hakukuwa na mtu wa kupinga hapo? Kwa nini? Kanisa lilikuwa wapi? Watu ambao wanamjua Yesu hawakukuwa pale. Walikuwa wapi? Walikuwa wapi? Luka 23:27. Na nataka kuwapatia huo ufunuo na niwachane na nyinyi. Luka 23:27. Alafu mtu mwingine afungue Marko 14:50 na 51. Kwanza tuanzie Marko 14:50 na 51. Marko 14. Aliyepata tusomee haraka haraka.
14:50 na 51.
Marko 14:50 na 51.
Inasema, ndipo wakamwacha wakakimbia wote.
Aha. Ndipo wakamwacha wakafanya nini? Wakakimbia wote. Watu ambao hata wale 12. Everybody, wale watu wanamjua Yesu. Watu waliokuwa wamemjua Yesu. Eti wakamwacha wakakimbia wote. Walimwacha Yesu wakakimbia wote, wakamwachia watu ambao hawamjui na wale wazee wa kumshitaki. Akawa katikati ya mbwa mwitu. Yule wa kumtetea hakuwa. Ulikuwa wanaimba wimbo seba no musale weyama Yesu seba no musale weyama leba oh seba no muyeta weyama mwana wa wele seba no muyeta weyama leba oh seba no musale weyama seba no musale weyama oh seba ne wandaye weyama seba ne wandaye weyama oh bamogopa mese mare weyama bamogopa mese mare weyama baba baba beluha weyama babele baba beluha weyama oh mwana wa wele weyama oh Yesu mwana wa wele weyama baba muramu baboni weyama oh bamuramu baboni weyama oh kakura lifwa weyama ah kakura lifwa weyama oh yalila loi loi weyama ah keya masinanu keya malibango mala bandu be bamulekhule yenyene na lolo ya moyo kana kamilo wae alole Yohana aliwa ne Petro aliwa ne Mathayo aliwa bandu bali wae walikuwa wametoroka. Wakati walienda kwa gavana na yeye, watu waliomjua, watu wote walikuwa wamemtoroka. Alikuwa amebaki peke yake akipelekwa kwa gavana.
Wakati hao watu wanaenda ndani kuongea na gavana, wakitoka nje na kushawishi watu, watu ambao hawamjui wakashawishika kwa haraka sana, kwa sababu hawamjui huyu jamaa. Na wakaenda wakaambia gavana, lazima asulubishwe, tuachie Baraba wewe. Gavana hakuwa na cha kusema, hata kama bibi yake alijaribu, hata kama aliitisha maji akanawa, akifikiria nikiitisha maji na ninawe, wataona ninanawa, na hawakukubali tena. Na wakasema tunataka Baraba, yeye auawe. Alafu sasa enda pale hiyo 20 na
51.
51,
Na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata.
Wakamkamata, alafu si alitoroka ama hakutoroka? Ni kama alitoroka.
Hata hivi alitoka, lakini walimkamata asiye na hatia.
Walimkamata isiye na hatia. Hiyo 51 inasema
Fulani inasema, na kijana mmoja alimfuata amejitanda mwili wake nguo ya kitani, wakamkamata.
yes. Wakamkamata. Can we read in English? Hiyo Kiswahili ni kama ime. Can you read Matthew, Mark chapter 14 verse 51 English?
1.
Inasema nini? In English. Yule aliye na Kiingereza. Inasema nini? Kuna kitu inasema.
And there followed him a certain young man, having a linen cloth cast about his naked body, and the young men laid hold on him.
Alafu hiyo
52. And he left the linen cloth and fled from them naked.
yes. Oh yeah. He left the linen. Mzee soma ile inafuata hapo ndio nilikuwa nataka kusikia. Na
Naye akaiacha ile nguo ya kitani akakimbia yu uchi.
yes. Akikimbia yu uchi. Huyo kijana fulani alikuwa hapo. Na huyo kijana alipata nafasi ya jina lake kujulikana katika Biblia. He had a chance ya kwamba jina lake lingejulikana, tungemjua. Sasa hivi wanasema ni kijana fulani. But he had a chance ya kwamba jina lake lingejulikana kwa sababu yeye alipokamatwa, yeye angeenda pamoja na Yesu na tungemjua hata jina lake na wazazi wake. Lakini huyo kijana na hakukuwa hata na chochote. Hata alikuwa tuna kanguo ka kitani. He had nothing. Na huyo kijana aliposhikwa akatoa hiyo nguo na kufanya nini? Akikimbia akiwa uchi. Sasa huko unakimbia ukiwa uchi, unaenda wapi? Na umetolewa kila kitu na wewe uko unakimbia. Na umepewa nafasi. Karibu unapewa nafasi ya kuwa mtu mkubwa. Kuna watu ambao wamekimbia wakiwa uchi. When they were given a chance. Na ndio sababu watu wengine wanateseka kwa sababu wanakimbia wakiwa uchi. Walitoroka nafasi ya kuonyesha ukakamavu na kupata baraka zao. Walitoroka, sasa wanakimbia uchi. Wanakimbia wakiwa uchi. Okay. Hiyo nyingine ilikuwa ni gani mzee, tumalizie?
Luke chapter 23:27.
Ya Luke chapter 23 verse 27.
Mkutano mkubwa wa watu waliomfuata
Sasa ameshashikwa, anapelekwa sasa kunyongwa. Alafu
na wanawake waliokuwa wakijipiga.
rudia, mkutano mkubwa.
Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata
Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata sasa.
na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua
Na wanawake waliokuwa wakijipika vifua na kumuombolezea.
na kumwombolezea. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Yesu akawageukia, enyi binti ya Yerusalemu, msinililie mimi. Yes. Andiko na likabarikiwe. Bwana asifiwe. Enyi binti ya Yerusalemu, msinililie mimi, lilia nyinyi wenyewe. Na kwa nini anasema lilia nyinyi wenyewe na watoto wenu? Kwa nini hata anasema hivyo? Who knows that? Kwa nini anasema hivyo?
Kwa sababu walikuwa wamefikiria kwamba damu yao ilikuwa juu ya vichwa vyao na ya watoto wao.
Damu ya watoto wao. Mpigie makofi. Yeye anakuanga na pesa, siwezi pea yeye pesa. Mpigie makofi. Wakasema watu hawa hawakuwa hapo, walikuwa wameshalaaniwa. Wao damu ya mtu amesema damu ya huyu mtu iwe juu yetu na vichwa vya watoto wetu. Na Yesu anawaambia msililie mimi. Bama kuchuba babana kama fukisi fukisi ni kubana benyu baloshi. Khemulekha khulilile esese, khemwelilile mwabene sikila kama fuki kali kumirwe kyenyu.
Mulile ne bana benyu sikile bamba kubalanga. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu akasema lilieni nyinyi wenyewe na mlilie watoto wenu. Sasa niko na swali. Watu hawa wakati mambo yalikuwa yanafanyika, a decisive moment, wakitoshi hawa walikuwa wapi? Kwa sababu ya uoga walikuwa wameenda kujificha. Kuna wakati ambapo Mungu hutoa nafasi ili ukatoe kichwa na ukahesabike, lakini kwa sababu ya ujinga wetu, uoga. Na Yesu akiongea, Biblia katika kitabu cha Revelation 21:8, kuna vitu vimeorodheshwa watu ambao hawataingia katika ufalme. Na kitu cha kwanza kwa watu ambao hawataingia katika ufalme, wamewaita watu waoga. Sema waoga. Watu hawa wangalikuwa kule kwa gavana, wangalikuwa kule. Wakati hawa wanakuja kufanya vitu, wangekuwa katika umati na wangesema hapana, sio hivyo. There is something they would have done. Lakini hawakuwa, walikuwa wametoroka. Na hawa wakafanya mpaka wakaleta laana juu ya kila mtu, ikiwa watu hawa wakiwa wametoroka wamejificha. Laana ya damu juu yao na watoto wao, wamepata hiyo laana mpaka Yesu anawaambia hata kama mmenifuata saa hii, it is too late. Hata kama mnalililia kina mama, wamama wamejifanya sasa wanalia wakipiga vifua. Na wakati wa decisive moment, hao wamama walikuwa wapi? Wakati wanawaachilia Baraba, hawa wamama walikuwa wapi? Ndio wanalilia hapo. Na katika maisha ya kawaida tuna watu ambao wako namna hiyo. Tunakaa miongoni mwa watu. Jana nilikuja hapa Kipsongona, nikitoka nikienda town, nikafika huko nikapata askari wamejaa na magari kupita, ukipita hayawezi. Tukakaa hapa town karibu 30 minutes. Na watu waliokuwa wako hapo, alikuwa ni mtu anaitwa Kalonzo Musyoka, mtu mwingine anaitwa Moses Wetangula na mtu mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Watu hawa tarehe 30 2018, January 30th 2018, wakati nchi ilikuwa inanuka na serikali imesimama na wakasema sasa sisi tumemchagua Raila Odinga, tunamwenda kumwapisha. Kuna mwanamume anaitwa Miguna wa Miguna, wakasimama na wakasema we are going to Uhuru Park. Wakati huo that was a decisive moment. Na hiyo siku ndio ingeweka Wetangula kwa kiti cha nchi ya Kenya, ama Musalia Mudavadi ama Kalonzo. Watu hawa walipata nafasi ya kwenda kule na waseme tumekuwa na Raila Odinga na najua amepita kura, tunasimama hapa kama ni risasi tupige risasi. They ran away. A team of cowards, watu waoga wamekuwa Kitale hata sasa wanaongea ati OKA, ati O O O O, sijui OKA inamaanisha kumbe nini? O O Oka, kuna shirika yao inaitwa O, sijui nini. O, what one Kenya? Hakuna alliance, it's an alliance of cowards. Kuna wakati ambapo Mungu analeta nafasi, na hizo nafasi hupatikana katika maisha ya kila mtu, ambapo wewe unatakana sasa uamue. Na uamue useme kama ni risasi itanipiga na nipige kwa mgongo. Embogo nefwe fichanga na bunyasi muharwa. Ne bapalisa seliba lya mera kusebweni mali pali rundu le sifuba syange sino mala babone kama la kase ngane kehala babone chinya malichondile asubuhi. Haleluya! Wakati huo ufika ambapo Mungu anataka kama mwanamume usimame imara na useme mimi nimekuwa nikimtetea huyu mwanamume kwa miaka 3, anaitwa Raila Odinga, hata kama ni nini, anaenda Uhuru Park, naenda kukufa na yeye huko Uhuru Park. This coward did not go there. Ni kama hao watu katika Biblia. Wakati Yesu anaenda kusulubisha mambo yameharibika, these idiots who are now crying at wakipiga vifua hawako. Kijana huyo amepewa nafasi mpaka anashikwa, anaambiwa wewe kuja nitakuweka katika Biblia. Mama karibu sana. Wewe kuja nikuweka katika Biblia, jina lako lijulikane. Mpaka kijana anatoroka, anaacha nguo, anakimbia uchi. Anakimbia, anaenda uchi. Wewe unaenda uchi, unaenda wapi? Huko unaenda uchi kijana, unaenda wapi? And these are the youths that we have now. Vijana waoga kama hao, they will have no name. Pewa nafasi, wanataka usimame na uonekane. Wewe hautaki. Hauna chochote, na hata kile ulicho nacho kidogo unatembea huko uchi. A lot of young people wanatembea na wako uchi. Walitoroka kuhusika na Yesu.
Walitoroka ukuu wa Bwana, walitoroka msalaba na Yesu, walitoroka aibu na Yesu, walitoroka kusengenywa na Yesu, walitoroka kuassociate na Yesu, walikimbia wakaenda hata hawajui wanaenda wapi. Let me tell you, kama Moses Wetangula angekuwa huko ama huyo Kalonzo Musyoka, watu hawa uoga ni kitu kibaya. Hakuna mtu ambaye angewashika kwa sababu ilikuwa imejulikana ni nani anaenda kuapishwa, na hata huyo mtu hakuwa amemchagua makamu wake. Walijua tu ya kwamba mtu ambaye anaenda kufanya makosa ya kuaibishwa ni huyu Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi na ujasiri wangu nitaenda tu hapo na yeye akiaibishwa, after all ni yeye atashikwa. Mimi sitashikwa Weta, mimi Musalia sitashikwa, ni yeye ameaibishwa. Kwa hivyo wacha niende tu na watamshika na mimi nitakuwa hapo, lakini nitasema mimi mnione nikiaibishwa, mnione nikiapishwa. Si Miguna ameaibisha huyu, chukua huyu muende. Lakini uoga ukafanya wanaume hawa wakajificha ndani ya choo, wakatoroka, na huyu jamaa akaenda huko, na jamaa kwingine kunaitwa Miguna Miguna, ukatokea huko. Man and a half akachukua sheria ya Kenya na Biblia akamwapisha. As we speak, yuko Kenya hii, alifukuzwa Kenya hii, ako Canada. Juzi amejaribu kuja bado anamkataa. Na wajinga hawa wanatembea hapa at One Kenya Alliance. An alliance of fools, an alliance of idiots, an alliance of cowards. People who will never rule this country, people who can never go anywhere, people you can never trust, you can't move with them, they'll be speaking this in the watermelons. You can really trust these people. Na Mungu akiwa mbinguni, you know what? Mungu afanye kazi na watu waoga. Na kuna watu ambao wako katika kanisa hili, na watu hawa wana uoga mwingi sana. Watu hawa hawatabarikiwa. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu kimoja ambacho mimi sina, mimi sina uoga. Mimi hapana kuogopa. Haleluya. Kama ningeogopa, kuna standard 7 dropout. Juzi alitaka kuja achome kanisa hii. Ningekuwa mtu wa kuoga, ati nimeogopa sasa niko kwa mama haleluya tunaomba. Mama haleluya wangetuchomea kanisa, gari ingeenda, wangechoma vitu, aibu ingepatikana, kanisa ingeisha. Na mtu alifika class 7, angetumaliza kwa sababu ati tumeogopa. Lakini anajua huyo mwanamume pia si mchezo. Nikaweka gari inaitwa Harrier ikamfuata. Na wakamuonyesha ya kwamba ukifanya mchezo na huyo bishop tutakuua. Ndipo akashika uoga. Bwana asifiwe. Alijua he knows where he is. Anajua ukicheza na Jim Ndrucha anakuua. Na imefanya tu hapa sasa kwa sababu ya ukakamavu. Haleluya. Kama ningekuwa mtu muoga mungekuwa mmekaa hapa. Alikuwa ameamua na akashika mabishop akafanya vitu vya kutuharibu, angekuwa ameharibu hii kanisa. So if you are a coward, wakati wa deciding moment, wakati unatakana uwe hapo unapiga makelele, wewe umejificha. Alafu baadaye vitu vimeharibika, hata sasa huko unalilia, bali upana sifa nde ushindwe. Watu hawa wakawa wanamfuata Yesu na Yesu akawakemea akawaambia, msinililie mimi, kwani mlikuwa wapi? Mlikuwa wapi wakati nilikuwa wanaachilia Baraba? Mlikuwa wapi? Mlikuwa mmejificha alafu mnakuja kulilia hapa. Msililie mimi, jililie nyinyi na mjililie na watoto wenu kwa sababu mmelaaniwa. Yesu akawakataza. Bwana asifiwe. Na watu wengi tu ambao tuko hapa hatukukuwa huko tukuhesabiwa, sauti yetu haikusikika. Kwa hivyo hata ukilia, it is too late. Bwana asifiwe. You have to decide when it's the right time. Uelewe majira na uwe pale uhesabike. Wangapi wanataka kuhesabika wakati unaofaa? Haleluya. Watu wengi tuko katika umati unamfuata Yesu akiwa wameshasulubishwa kitambo, wameshamtemea mate kitambo, Baraba ameshawachiliwa kitambo, ndio wanaanza kulia. Bache mwana mwiru yube Yesu bamulekile mwana uyo kakosela kwa muntu ta bandu bano babi bali ala mambo kiuma era kikholile bali kiuma era nga kikhale ne kikhala simbo kiuma se kiuma khota. Wameshatoa laana na iko juu yako na iko juu ya watoto wako because you are a coward, you are not there. Bwana asifiwe. People who are cowards are very dangerous people. Na kama kuna kitu ambacho mimi sipendi, kitu ambacho mimi nachukia ni watu waoga. Sema waoga. Ninawachukia kwa sababu watu hawa watakuwa mbinguni. Ambie jirani, ukiwa muoga uendi mbinguni. Na imeandikwa, mwambie na imeandikwa katika Ufunuo wa Yohana 21:8. Mwambie ukitaka usome.
Ukitaka usome ama uache.
Watu waoga. Watu waoga. Ukiwa na mtu muoga atakuletea shida. Mtu muoga atakuletea aibu. Mtu muoga atakuacha uteseke. Mtu muoga atatafuta excuse na kutoroka. Wakati unasulubishwa hatakuwa hapo. Anafikiria ati sasa amejiweka salama. Ujinga unamwambia hivyo. Kama huyo kijana anafikiria ako salama na ako uchi. You are running around naked. You think you are safe. How safe are you without nguo kwa mwili wako? Huyo kijana, watu walipomuona akitembea, walifikiria nini? Unatembea huna nguo kwa mwili. Wakikuuliza na kwa nini nguo imeenda wapi? Mazee ningekufa. Ningekufa wangenipenda kunisulubisha na Yesu. Ndio maana nimetoroka niko uchi. Unatoroka huko uchi kwa nini? Nimemtoroka Yesu. Na si ungekaa hapo na Yesu. Yesu ni mzuri. Ungesulubishwa na Yesu. Why are you running? And a lot of people are running naked. See Kenya. They have nothing. Always running. Hakuna baraka. Ukimuona tu is always running. Ako uchi, alitoroka Yesu. Kulikuwa na wakati ambapo alitakana awe celebrated, awe hero. You ran away from being a hero, now you are naked. Kila siku kuteseka, unaenda kwa muhindi kufanya kazi. Unaenda kuwa maid. Kila siku unahangaika, unauza, ati unachoma mahindi. Sasa hivi watu wako kanisani, ati wewe uko kwa barabara unangoja shilingi 50. You are actually naked. Kuna wakati ambapo Mungu alikupatia nafasi uandikwe jina lako katika kitabu na wewe ulitoroka. Bwana asifiwe. Ukifikiria huko unaenda katika salama. Hakuna salama ulikuwa unaenda. Ulikuwa unaingia katika hatari. And so Roho aliniambia nikuje na niambie watu wa Mungu leo ya kwamba kuna vitu ambavyo vinahitaji wewe usimame. And God is looking at you ya kwamba usimame. Kuna vitu ambavyo katika boma lako mama vitakuja katika boma, vinakuja katika boma na wewe ni mama pale. Mama ambaye ni mjinga atanyamaza tu, hataongea, ataanza kuimba nifundishe kunyamaza, nifundishe kunyamaza, asije mwovu akaniletea mimi. Yaani watu wanakuwa wajinga kujificha kwa vitu kama hivyo. Badala ya wewe kusimama na ukemee kitu, ati unifundishe kunyamaza, na vitu vinaharibu nyumba yako. Bwana asifiwe. Mwanamke anatokea tu kama mwanamke kajinga tu. Kuna rafiki yangu tu mwingine kama mwanamke tu kachafu. Ametokea tu huku na huyu jamani mzuri tu, sijui alipata nini, kwa unajua wanaume nao tuko na shida. Akafuata aka kama mama na nikachafu tu. Na bibi yake ati sasa aka anaenda kwa wasali wa muombe, badala ya kuchukua simu na apiga ambie Beatrice, najua jina lako and I'm telling you to stop tormenting my husband. That is my husband. I'm wedded. We have a certificate recognized by government, and he's not going to sleep with you because his body is my body. So please excuse me. And if you're not going to stop moving around my husband, siwezi nikakwambia kile nitasema kwa simu kwa sababu naweza kupelekwa kotini, lakini ukae ukiangalia mabega mpaka ifanye kama hata mwanamume yako na mwanamume wake anajifanya unanyamaza, wanachukua mume, alafu unaanza kulia kublame when things have really gone awry. Kuna vitu kama mwanamume kwa boma, wakati ufika ambapo kama mwanamume unatakikana usimame kama mwanamume, make a decision kama kichwa katika boma. Wakati huo wewe unajifanya. Baba yangu alikuwa na shida moja, alikuwa na hiyo roho ya uoga. Yeye angenyamaza tu na vitu vifanyike vitu mbaya kabisa, na mzee anaangalia tu. Alafu ukimuuliza anasema sisi wenye haki wanaishi kwa imani, sisi tunaachia Mungu, na vitu viwaumize na hapo hapo, which was very unfortunate. Nashukuru Mungu kwa sababu ilitufundisha kusimama na but it was so painful wakati wewe ni mtoto na vitu vinafanyika na mzee ananyamaza tu kwa sababu ya uoga. Ni kitu ambacho kinakwaza, kinakugwara sana. Una feel kuna vitu zingine nilifeel, na sinibadilishe tu mimi niingie kwa huyu mzee na nifanye kitu na nirudi kwangu, kwa sababu angenyamaza tu.
There's a time when you have to stand and be counted. Kama pale kwa gavana, watu wanatoroka hawako huko, na inafanya shetani anatawala na kufanya vitu, analeta laana wakati tumetoroka. Roho alinituma niwaambie leo ya kwamba je, utasimama ama utalia baadaye? Kwa sababu usiposimama utalia. Wale watu walikuwa kwa gavana hawakuwa wamemfuata Yesu wakilia. Walikuwa wanakunywa pombe yao ama wanakula. Hawa wamemfuata Yesu wakilia kwa sababu ya majibu, the consequences of their cowardness, cowardly behavior. So if you are a coward, my friend, ukae ukijua ya kwamba one, utatembea, utakimbia uchi. Ambie jirani utakimbia uchi ukiwa mwoga. Geukia huku kwingine umwambie utalia na kupiga kifua, utalia na kupiga kifua na kuomboleza kwa sababu haukukua pale kwa gavana. Na hata ukilia haitabadilisha kitu. Yesu ataenda na atasulubishwa hata ukilia. Bwana asifiwe. So it's time. Ni wakati ambapo tunatakana tuelewe mambo haya. Tulikuwa tunaingia kama mwaka ujao, tunaingia kwa wakati wa siasa, na tumekuwa tukiambia watu ya kwamba sisi ambao sio waoga, we will not be a church ambayo mchungaji anasema hatutaki kushughulika na siasa, sisi hatutaki. Alafu wakipiga kura watu wanaenda huko, watoto wanashindwa kuenda shule, na tunaenda kulia tukikuja hapa kusumbua. We have to stand and be counted. Kama huduma ya Rise Up Mission Ministries, sisi tutakuwa huko kwa governor. Wakati wanasema Baraba, tunasema Yesu. Haleluya! Wangapi watasema Yesu kwa governor? Wangapi watashout Yesu? Wakati wanasema Baraba, sisi tunasema nani? Baraba! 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 To cause confusion huko kwa governor. Hallelujah. God will bless us. Pengine tutaokoa Yesu kupelekwa katika msalaba kwa sababu tulikuwa huko kwa governor, na wakati walishout Baraba, sisi tukashout Yesu. But when you are not there, my friend, Yesu ataenda kusulubishwa na utalilia nyuma. Wengine wako wanakimbia uchi, vijana wenu wako wanakimbia uchi, wamama wako wanalia wakifanya hivi, lakini Yesu anaelekea Golgotha. Bwana asifiwe. We are called to be strong. Na tumepewa nguvu na mamlaka juu ya nguvu za giza. Hallelujah. We have to stand firm, my brother. Hakuna kutetemeka na hakuna kuangalia nyuma. We have to stand firm. We have to be there. We have to be present. We have to protest. We have to make noise. Dunia hii usipopiga kelele, hakuna kitu utapata. Ukiwa na uoga, watu ukiwa na uoga, utanunuaje gari ambayo inashinda ya governor? Hii gari governor hana hiyo. Ukiwa mtu muoga utanunua gari atuache ninunue tu TX nisionekane sana. Mimi because I'm not a fearful person. Ninaenda huko naangalia magari, alafu nachukua ile nipatie milioni 15, hiyo ndio nataka. Ah, na hiyo inashinda ya governor, hiyo ndio mimi nataka because I'm not a coward. Hallelujah. If you are a coward utaogopa. Kuna watu wengine ambao wako coward tu, hata kuvaa hiyo suti hataki, ati watu watamwangalia. Yaani mpaka si kama bike busiru ka setani bono suti ndo bandu bala khulola. Bona buchinga nono okholo bakhakhulolele mungani wakhalekha, bakhakhulolele mwisanduku nofwarire womile masaya, wafukile olikho unya, mala bandu bakhakhulole wakhelola, bese bakhandi bandola bakhakhulole ndio kabeambia jirani watakuangalia. Mpaka watakuangalia. Hata ukikataa suti watakuangalia, na ukizikwa hautazikwa bure. Hata kama Masai paposo papa saiba liwatibi papela simba jimi mara wasanano sikhwanyolile engubo yomusani ta nese chilingi 5,000 lusi nebakula esuti nebakhufwara mala bakulanga emalile lisati liwanga nokona awo nono inyanga yekhurera bandu bechula becha khukhola bariena becha khukhulola buli mundu khukhulola naye bali waloba sokendelanga esuti ta. Omusakhulu bali Nabiliki sana be Kimilili, kuna mzee anaitwa Nabiliki. Nikawa Kimilili nikaona anatembea mguu, nikamuita mzee, si upande kwa gari nikupeleke. Akasema yeye hapandangi gari. Huyo mzee alitembea tu miguu mpaka alipokufa. Alikuwa amevaa suruali, wamepiga matambara, matambara, matambara everywhere. Wakati mzee alikufa si walimuweka suti. Ese nalo manana Nabiliki na afwile bakabafware busa musakhulu yule suruali. Bafware suti ko. Nabiliki no chamunganisa yali musuti myakhanengela kata. Si kwa hivyo Mungu anatupatia nafasi. Wacha tuamke juu watu wa Mungu. Wacha tuamke juu watu wa Mungu.